Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikwambie kwamba Roho Mtakatifu ana sura hizi. Ukimgundua, ukamjua, ukaanza kutembea naye, utaanza kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kumbuka maandiko anasema kwamba tumepewa msaada, kwamba yafaa Yesu aende, maana asipoenda hatutopata msaada, kwani Roho Mtakatifu hatosema mambo yake, bali atasema yote atakayoyasikiliza kutoka kwa Baba. Lakini pia Roho Mtakatifu alikuja kwa ajili ya msaada mkubwa wa kutufundisha, kutuelekeza, kutuongoza na kutujulisha siri zote za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Roho Mtakatifu ni mtu kama sisi. Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza, anaweza kucheka, anaweza kufurahi, anaweza kuenjoy. Unaweza kupiga naye story, lakini pia unao uwezo wa kumsalimia. Unaweza useme good morning Holy Spirit, good afternoon, good evening, kwa sababu anapenda ukaribu na wewe, maana ndo mshirika namba moja, ndo rafiki namba moja, ndo mtu pekee ambaye anatujulisha siri zote za ufalme wa mbinguni. Leo nataka nikupe siri na nikupe uhakika kwamba unaweza kumjua vizuri, kuanza kutembea naye na kuanza kupata matokeo duniani. Usimtumie kama kitu, usimtumie kama nguvu, usimtumie kama kifaa, mtumie kama rafiki. Jenga ukaribu naye, tafuta msaada kwake, msalimie, muoneshe furaha, mfanyie matendo mema, ishi maisha ya kupendeza, acha maisha ya dhambi, tengeneza na wewe na Mungu. Nakupa uhakika Roho Mtakatifu atakuwa anarukaruka na kushangilia, na hapo ndipo utaona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Unapokuwa unamtumikia Mungu bila Roho Mtakatifu ni kama safari ya kipofu njia panda, ina maana haujui unaelekea wapi na utafika saa ngapi na utapata matokeo gani. Wengi ambao matatizo yanatukuta bila kujua ni kwa sababu hatuna ukaribu na Roho Mtakatifu. Kumjua Yesu sio ishu, kumjua Roho Mtakatifu kwamba yupo sio ishu, kumjua Mungu ni baba yetu sio ishu, lakini kutembea naye ni kitu ambacho kinahitaji jitihada. Kutembea naye ni kitu ambacho kinahitaji kujitoa. Kutembea naye ni kitu ambacho kinahitaji unyenyekevu. Kutembea naye ni kitu kinachohitaji maamuzi ya kuchukia dunia na kuwa na moyo uliopondeka na kuvunjika na kuishi maisha ya unyenyekevu. Watu wengi tunataka kutosamehe, watu wengi tunataka wivu tutawale, watu wengi tunataka hasira itutawale, watu wengi tunataka tuishi maisha ya kupambana, kushindana na kujilinganisha na wanadamu wengine. Lakini jua wewe mwenye Mungu na ushinda ulimwengu, hauna haja ya kuanza kupambana na binadamu. Anza kuishi kwa hekima, anza kuishi kwa maarifa, anza kuishi kwa busara, anza kutoogopa. Maana Roho Mtakatifu unapoogopa unamhuzunisha, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye nguvu, ameumba kila kitu. Shetani ameumbwa na Mungu, na chochote kile kinachojulikana duniani ni matokeo ya kazi ya Mungu. Ila vingine kwa sababu viliasi vikaenda kinyume na Mungu kwa sababu ya kiburi na majivuno, shetani akatupiliwa mbali. Lakini ndo maana watu wanamwogopa, kwa sababu ana siku chache na anafanya uharibifu kwa watu wa Mungu. Nataka nikwambie rafiki yangu, Roho Mtakatifu ana sura ya moto. Roho Mtakatifu ana sura ya maji mengi. Roho Mtakatifu ana sura ya baragumu. Roho Mtakatifu ana sura ya radi. Roho Mtakatifu ni moto ulao. Roho Mtakatifu ni kinga na nguzo. Roho Mtakatifu ni ngao. Roho Mtakatifu ni kisu. Roho Mtakatifu ni mkuki. Roho Mtakatifu anaweza aje kwa umbo lolote, kwa sababu chochote duniani hapa hakuna kinachofananishwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwa kwenye kitu chochote, kwa sababu tukiangalia wakiwa jangwani aliweza kuwa ni nyoka wa shaba akafanya kazi, lakini wakiwa kwa Farao aliweza kuonekana kama mti, lakini sehemu tofauti tofauti ameonekana na maumbo tofauti tofauti akifanya kazi tofauti tofauti. Hebu angalia, Elia yuko porini, mara ghafla kunguru akaja. Kwa hiyo kunguru kwa kipindi hicho alikuwa kama malaika, alikuwa amebeba Roho Mtakatifu ndani yake, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anaye control kitu chochote duniani. Hata malaika wanakontroliwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu mwenyewe ndo controller wa malaika wote na jeshi lote la mbinguni na duniani. Nataka nikwambie, bila Yesu hauwezi. Sura ya Yesu ni mfano wa Roho Mtakatifu. Sura ya Baba yetu ni mfano wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni rafiki. Roho Mtakatifu ni mtu kama sisi. Roho Mtakatifu ni mshirika. Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anataka tujue zaidi siri za mbinguni. Chochote unachokiota, chochote unachokiona, maono ulio nayo, ili yafanikiwe, unahitaji Roho Mtakatifu. Ili ndugu, jamaa, marafiki wa kuamini, ili mahusiano yako yaende sawa, ili chochote unachokifanya duniani kiweze kwenda sawa, lazima uzingatie kumjua zaidi Roho Mtakatifu na kutembea naye kwa ushindi. Mimi nawapenda sana. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.